Hali gani mpenzi mtazamaji wa COS One TV, karibu katika kipindi hiki cha Fursa Plus Plus. Leo kwa mara nyingine tena tuko mtaani kwa ajili ya kuangalia wadau wanafahamu nini kuhusu fursa kwa mtu mmoja mmoja, kwa vikundi na watu wengine ambao tunaweza kuwafikia ili tuweze kupata kile ambacho wanakifahamu kuhusiana na fursa. Lakini mpenzi mtazamaji, ni kwamba tu nikukumbushe, kama bado huja subscribe kwenye channel yetu, basi fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu vinavyoendelea. Lakini pia usiache kudondosha comment yako hapo. Usiache kushare na wengine ili waweze kutambua na kujifunza zaidi kuhusu fursa na mazingira yanayoendana na fursa hizo. Asante, karibu ili tuweze kuangalia wadau wanafahamu nini kwenye upande wa fursa zinazoendelea. Asante, twende sawa sawa. Naam, mpenzi mtazamaji, ni kwamba tuko katika sehemu mbalimbali za wadau wanakuhusiana na vitu ambavyo wanavifanya, lakini kwa wakati huu basi tuko na wadau mbalimbali kwenye upande wa biashara ya nguo za mitumba na vitu na viatu vya mitumba, lakini ni wapo wengine ambao wana fursa za usafirishaji katika maeneo kama haya, na tunatamani kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwao ili tuweze kutambua na kujua nini wanafahamu kuhusu fursa na namna gani wanazitumia katika maeneo haya ambapo wanaendelea na biashara zao mbalimbali. Wadau wangu, nadhani tuko pamoja katika kipindi hiki cha Fursa Plus Plus, na ni kwamba nikisema nianze kuuliza mtu mmoja mmoja tutakuwa tunaweza tukakesha, lakini naamini wote mko poa. Yes. Basi tuko hapa kuweza kupiga stori mbili tatu kwa ajili ya kutambua fursa ni nini. Labda tuanze na mmoja mmoja kuweza kutambua majina.
Anaitwa Afen Maswaga.
Yes.
Waizo mani Waizo.
Uwezo.
Chweka. Ya, sina mwenja hapa sasa.
Tala Venture.
Kasimu Hamisi.
Asante sana. Basi tuko pamoja katika kipindi hiki cha Fursa Plus Plus. Na kama ilivyo ada ni kwamba tunatamani sana kuweza kujua jamii inafahamu nini kuhusu fursa, lakini pia ndani ya fursa hiyo unaitumiaje katika mazingira kama hayo. Labda niulize tu swali moja. Fursa ni nini? Mnafahamu nini kuhusu fursa?
Fursa ni nafasi tu ya mtu ambaye kitu anakitaka, kwamba nilikuwa na fursa na kitu fulani au na fursa na nini. Kwa hiyo ndio unavyojua mimi ufahamu wangu.
Okay. Nini fursa? Fursa ni nini?
Fursa ninavyoelewa mimi kwamba ni kitu fulani kama umekifanya afu kile kitu baadaye kinakupo na kama kitu fulani hivi kwamba umeshakifanya mambo ya fursa. Yaani kwamba umejiachia kitu fulani yani ndio maana fursa. Ninavyoelewa mimi yani.
Bado tuko kwenye majibu tofauti. Yes. Fursa ni nini? Fursa ni nini?
Kwa uelewa wangu mimi fursa ni nafasi ya jambo fulani. Utakuta kuna vitu fulani unataka kuifanya, ukipata nafasi na ukikifanya kile tayari ile ndo fursa kwako. So unapozungumzia fursa unaweza ukazungumzia kwa nyanja tofauti tofauti. Kuna fursa za kilimo, fursa za biashara, fursa za nini, fursa za kutembea, hizo zote ni fursa.
Kukaa sehemu moja kwamba nayo inawezekana ikawa ni fursa. Hebu ni kivipi labda eti mda wangu inawezekanaje kwamba kukaa sehemu moja ikawa ni fursa?
Inawezekana kwa sababu ukaa sehemu moja mtu anaweza ikaa anakaa, lakini kuna mipango yake ikawa inaendelea. Kwa hiyo ni fursa, ni muda tu wa kutenga muda wako na mawazo yako na kutekeleza jambo la uendelevu wa maisha, ndio fursa ninavyoelewa mimi.
Labda tunataka tumsaidie mtazamaji aweze kutambua kwamba kuketi mahali pamoja inaweza kuwa ni fursa. Kivipi? Yani katika mchanganuo ambao unaweza labda ukasaidia yeye kuweza kutambua. Eti ndugu yangu najibu tofauti?
Fursa inategemea ni nini unakifanya. Kwa uelewa wangu fursa inaweza ikategemea mwenyewe katika kujiajiri, unaelewa bwana, unajiajiri namna moja au nyingine, unafanya kazi, unaelewa bwana, hiyo ni fursa. Kwa uelewa wangu ni fursa, unajiajiri mwenyewe, hiyo ni fursa.
Sasa hebu turudi upande huu huku, ni kwamba ndugu yangu nadhani tena katika maswali mengi ambayo tumetembea nayo hapa tunaweza kuwa na moja wapo. Ni sasa hivi uko kwenye fursa gani ndugu yangu Maswaga?
Sasa hivi najishughulisha na biashara ndogo ndogo, na jinsi mimi ninavyoelewa maana fursa ni kutumia jambo kwa wakati pale linapojitokeza. Yaani ikijitokeza jambo unatumia kwa wakati ule ambao unaostahili bila kupita na wakati. Kwa hiyo jambo likijitokeza unatumia muda ule, kwa hiyo inakuwa inavyokulipa ndo nasema nimetumia fursa.
Maana ni kwamba hata lile jambo lenyewe linaweza likawa ni mojawapo kati ya fursa ambayo inaendelea.
Ya kama labda sasa hivi labda wakati wa shule alafu wewe unauza uniform na daftari, umetumia fursa.
Okay, asante sana. Yaani naendelea kukupata pata kidogo. Ndugu yangu mdau mtazamaji, nadhani unajaribu kuangalia mazingira ambayo yapo, ni kwamba kwa majibu tofauti tofauti yanayohusiana na fursa unaweza ukajaribu kuangalia ni nini ambacho unaweza ukapita nacho. Naam, ndugu yangu, ni kwamba umezungumzia kwamba habari ya fursa, uko ndani ya fursa mitumba. Hebu niambie kwamba nje ya hapo una kitu gani kingine labda unashughulika nacho ambacho kinaweza kikupatia kipato?
Ya nje hapo mimi ni msanii wa kuimba, nafanya muziki na pia nafanya maigizo.
Okay.
Kwa hiyo sanaa zote nipo.
Sasa unatumia sanaa ipi? Yaani tuseme kwenye mziki, upo kwenye mziki wa aina gani labda?
Naimba mziki yote, naimba reggae, naimba raga, naimba zuku rumba. Unaona staili zote za mziki waga napita sababu mimi ni msanii.
Sawa sawa. Hebu unaweza kumthibitisha basi mtazamaji kwamba kuweza kuona angalau mistari michache ambayo unaifanya.
Nasikia wenzangu wanagombana, mateke mangumi wanapigana. Nasikia wenzetu wanagombana, mateke mangumi wanadundana, lakini mina we hata kidogo kugusana.
Asante sana ndugu yangu. Ese ni kwamba kweli uko vizuri katika hilo eneo, lakini pia tunatambua kabisa ya kwamba moja ya fursa ambazo vijana wengi wanavitumia kwa kipindi hiki, basi tunaangalia ni vile vipawa au vipaji halisi ambavyo mtu anakuwa navyo, anaweza kukitumia hicho kuwa njia mojawapo ya kuweza kufikia katika lengo fulani. Kila mmoja anaweza akawa na mtu wa mfano ambaye anaweza akafikia hatua ya kusema kwamba ninatamani kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kama mtu fulani ambaye amefikia katika mafanikio fulani. Hebu niambieni kwamba ni nani ambaye labda anakuhamasisha kibiashara, kiuchumi na mazingira mengine kama hayo ambayo unatamani kufikia level yake?
Unajua kwenye nafasi ya maisha ninavyokuwa kwamba kila mmoja anapenda ni kwamba awe nafasi kama alivyofikia Mputo. Lakini sasa kutegemea na mzunguko wa maisha jinsi unavyokuwa. Unaona? Yaani kama mimi hapa sasa hivi napenda kwamba ni yaani nifike kama alivyofikia Mputo, lakini sasa kutegemea na mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha kwamba nilivyo hapa sasa hivi kwamba siwezi kumfikia Mputo kutegemea na biashara zetu tunazozifanya kama hizi. Umeelewa kama hizi. Kwamba unaweza kufika lakini bado. Lakini napenda nifikie pale nilipofikia Mputo. Lakini sasa kutegemea na maisha yetu sasa hivi bora tujiunge humo kwenye biashara zetu za mtumba kama hizi. Tukizunguka tukipata hela ya kula, lakini kwamba napenda kwamba nifikie kama alivyofikia Mputo. Lakini sasa kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba nifikie pale, lakini kutegemea na msingi wenyewe kwamba ieleweke, yani biashara tunazozifanya kama hizi tunapata hela ya kula, kuchukua fulana, unaweza kuchukua mashati kama hizi shilingi 7,000 kwa 10,000. Ukipata hela ya kula basi unamshukuru Mungu.
Hebu turudi nyuma tu, ni kwamba tujaribu kuangalia mazingira ya kwamba wale walianzaje. Ni tukijaribu kuangalia historia za watu wengi, wafanyabiashara wakubwa nao pia wanazungumza kwamba walianza katika kiwango cha chini. Hebu unataka kuniambia ni kwamba sisi tulioko huku chini hatuwezi kusonga mbele angalau kumfikia mtu kama Salim Bakhresa?
Inawezekana.
Hebu tutumie njia gani sasa ili tuweze kufikia katika hiyo hatua?
Njia mimi naona ndio hizi ambazo tunazozifanya za kutenga muda za kufanya shughuli hizi. Yaani kwa kifupi naweza kusema kwamba tukipata fursa wa kufanya biashara hizi ndogo ndogo na kupata riziki, tunadhani hata kunaweza tukafika. Maana tunafanya biashara ili mradi tutoke kimaisha.
Hebu turudi kwenye changamoto. Turudi kwenye changamoto za kazi zetu ambazo tunazifanya. Tunaamini kabisa hakuna kazi ambayo inakosa changamoto. Vitu vingi ambavyo tunavifanya vina mazingira ambayo yanakuwa yanaleta ugumu kidogo. Hebu niambie kuna changamoto gani ambazo mnakumbana nazo kwenye biashara kama hizi na maeneo ambako mnatafuta wateja na mambo kama hiyo?
Changamoto zipo, nazungumzia changamoto zipo kwa sababu huko kwenyewe unakotafuta biashara kuna uzito wake, na unakoenda kuuzia biashara kuna mwingine anaweza katamani biashara yako anunue, akajaribu jaribu tu baadaye akakwambia bwana nguo yako mimi sijaipenda. Sometimes anakutukana hata matusi. Unaona, kwa hiyo inatakiwa uvumilivu. Unaona bwana, ndio tunaitumiaga fursa hii kwamba ukishapata nguo zako basi unaenda kutembeza mtaani huko, kinachopatikana ndio hicho hicho. Lakini changamoto za kutukanwa zipo, za kubishana na wateja zipo, na tunaelewana sababu wote ndio vile vile tu.
Okay, sasa nirudi kwa Maswaga ndugu yangu. Ni kwamba umezungumzia habari ya kuangalia fursa za kipindi kama hiki cha shule ambacho mnaangalia kuuza madaftari na vitu vingine kama hivyo. Hebu nataka kuniambia kwamba fursa hii huwa inadumu kwa muda gani katika mwaka na baada ya hapo huwa mnafanya kitu gani?
Kama sasa hivi msimu wa shule huu hapa, kuanzia mwezi wa 11 tarehe za mwisho, yani baada ya kufunga shule, huwa tunauza vifaa vya shule kama daftari, uniform, viatu, socks, yani vifaa vyote vya shule kiufupi, unaona eh? Baada ya kukatika ule msimu, mtu unaendelea na zile shughuli zako ambazo ulikuwa unazifanya zamani. Kama ulikuwa unauza bamia, unaendelea kuuza bamia. Kama ulikuwa unauza sijui mchicha, unaendelea kuuza mchicha. Ila kipindi kama hichi huwa tuna change business, tunaingia kwenye fursa kama hizi zinazojitokeza kwa msimu wa shule.
Okay, maana yake unataka kuniambia kwamba nyinyi mnacheza na nyakati.
Sisi tunacheza na nyakati. Yaani kama sasa hivi msimu ushaisha, tunauza biashara zetu za kawaida. Ukifika msimu wa Ramadhani, muda wa sikukuu, Idi, basi tuna change, labda tunaweza tukauza nguo za watoto, tunaweza tukauza viungo, tunaweza tukauza daftari, tunacheza na fursa.
Okay.
Basi aise, niwashukuru sana wadau wangu kwa ajili ya ushirikiano wenu katika kipindi hiki cha Fursa Plus Plus. Lakini pia mtazamaji, ni kwamba umejaribu kujifunza vitu mbalimbali kupitia kwa watu wetu. Ni kwamba ukiangalia ni unaweza ukadhani kama labda hapa tuko tunapiga story. Unaweza ukadhani labda watu wamekaa tu pasipo kitu chochote, lakini ni kwamba wako ndani ya fursa, wako ndani ya kuangalia ni nini ambacho wanaweza kukifanya ili waweze kufikia katika stage ambayo inaweza ikafikika. Lakini ni kwamba tu usiache kudondosha comment yako hapo chini, kwa sababu tunaangalia kabisa mazingira ambayo tunajifunza ili tuweze kuona ni hatua gani ambayo tunaweza tukapitia kutoka hatua ya chini kwenda hatua ya juu. Hii ni Fursa Plus Plus. Tuendelee kwa pamoja, tuendelee kufuatiliana ili uweze kujua nini kinaendelea katika kipindi hiki cha Fursa Plus Plus. Asanteni.